Ofisi ya mbunge wa Isiolo Kaskazini imejitenga mbali na madai kwamba imetelekeza baadhi ya maeneo kwenye miradi ya maendeleo na kusema kwamba maeneo yote yanahudumiwa kwa asilimia sawa. Haya ameweka wazi Josephine Ergae aliyemwakilisha mbunge wa eneo hilo Joseph Samal katika hafla moja eneo la Chumviere, wadi ya Ngaremara.
Sana. Asante sana. Nafikiri mimi naongea kwa niaba ya Mheshimiwa Samal. Topo kivi hatopo kino. Tusikizane. Tuache kelele, order, order. Naongea kwa niaba ya Mheshimiwa Samal ambaye angependa kuwa hapa lakini hajakuwa, na amenituma nimwakilishe, na ni mbunge mchapakazi. Mbunge mchapakazi, si ndio? Mheshimiwa Governor, kwa historia ya Kenya, sijui ni ya Kenya ama ni ya, sema Northern Kenya. Mimi nasikianga harambee inafanywa basi nunuliwe. Na mbunge wa Isiolo North amenunua basi 3 kwa mpigo mwaka moja. Na Mheshimiwa Samal amefanya maendeleo kwa watu wote wa Isiolo, basi kukagua watu kulingana na kabila ama na clan ama na nini. Amefanya mpaka Merti, amefanya mpaka Cherab, amefanya mpaka Oldonyiro, mpaka kwa Meru, kila mahali. Na mimi naona kwa mtandao kuna maneno inaendelea, inasemekana wao Samal hajafanya kazi upande asijui ya mwaka ya kwanza Samal, Merti na Chari na Cherab. Mwaka ya kwanza amefanya RC2 Primary School 2 classes. Amefanya Dimaado Primary School 2 classes. Amefanya Marti Muslim Science Lab. Amefanya Marti Girls another science lab. Amefanya Malkagala, ameweka ile ofisi ilijengwa ya DCC, ameweka furniture na amejenga choo. Amefanya hii mic naye, amefanya Ada Warbesa Primary School 2 classes, amefanya Dololodakie, mimi hata sijui hapo ni wapi. Dololodakie amejenga choo ya watoto. Takwa Primary School amejenga science lab. Malkagala Secondary Primary School amejenga 2 classes. Bulesa Primary School ameweka science lab. Mlanda Nur hata mimi sijui ni wapi, amerenovate classes ambayo ilikuwa imebebwa na upepo. Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Ni maendeleo, si maendeleo? Jamani, kama watu wako na siasa ndogo ndogo, sema tu unapiga mtu na huwezi mpea kura, lakini sema anafanya maendeleo, si ndio? Kama anafanya afa na anafanya maendeleo. Mwaka huu Chumviere mali tunasimama, Chumviere Primary School mko hapa? GSS, JSS, Science Lab inapatikana hapa Chumviere. Mwaka huu, this financial year, secondary school mpya inajengwa Daaba. Mwaka huu secondary school mpya inajengwa Shambani. Mwaka huu mpya secondary school mpya inajengwa Kambi ya Juu. Nasroi, mmewahi pata primary school tangu? Si watoto wenu wanaenda Ngaremara? Wengine wanaenda Manyata Sebra. Nasroi mko na primary school ama hamna? Imejengwa ama haijajengwa? Aukot mko hapa? Mko hapa? Mumeona primary school inajengwa Aukot? Watoto walikuwa wanaenda Atan, wanaenda Ngaremara. Sasa mko na shule hamna? Na nini ingine? Na stima Aukot. Na stima imewekwa Aukot. Hata sitaki kuongea mengi.
Josephine ambaye pia ni mshauri wa gavana Abdi Guyo akitoa hakikisho kuwa jamii ya Waturkana haiondoki serikalini.
Mheshimiwa Governor, sisi tumekupatia kura 2022. Tumepiga 100%. Tulipiga bunge 100%. Tukapiga governor 100%. Tukapiga women rep 100%. Tukapiga MCA tulikatika katika kidogo. Sio 100%. Uongo ni mbaya. Lakini serikali tulijenga na senator tulipiga ngapi? Senator tulipiga ngapi? Mlituambia tupige mshipi kutoka juu mpaka chini. Na sisi tunashukuru kwa ile maendeleo umeweka katika jamii ya Waturkana. Na tunaomba uendelee kuweka maendeleo zaidi. Governor, Losu niruhusu tu. Tunaomba uendelee kuweka maendeleo zaidi. Hatuwezi ingia ngoma za watu. Hatuwezi ingia ngoma za watu tupigie watu debe. Ati kwa sababu tunataka tu kukupigia debe. Na sisi interest yetu hakuna kwa hiyo laini, hakuna. Sisi tuko na interest kwa hii serikali, na tuko saa hii, na tuko the next government after 2027, kwa sababu tunajua tutajenga pamoja.
Hakuna mahali tunaenda. Ile makosa kidogo kidogo tutarekebisha na tuendelee. Haya, ile mambo mengine mimi nataka kusema Mheshimiwa Governor. Nikiwa hapa na mimi nataka kusema kama mama. Topo kithi, nataka kusema kama mama. Kuna maneno mimi nasikia sijui inazungushwa kwa taarifa ya habari, wo sijui mambo ulisema huko Oldonyiro against wa mama, sijui ulitukana mama fulani. Mimi naomba, mimi ni mfuasi yako na ni supporter yako. Na mimi nakuomba kwa leo u apologize kwa sababu ya wanawake wa Isiolo. Unajua imepelekwa kama it is an issue kwa wanawake wa Isiolo. Tafadhali apologize. That way itakuwa mzuri kwa sababu ule mama hata kama si mtu wetu ni dada yetu, si ndio? Ngoja Losu, ngoja Losu tafadhali. Ngoja, tafadhali tunakuomba apologize. Mimi ni mmoja niko kwa kichwa yangu iko juu ya meza yake, akiamuka na nikata na kisu. Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe relax, relax, relax. Apologize asi apologize. Aombe msamaha asiombe. Aombe msamaha asiombe. Sawa, amesikia. Amesikia hiyo mambo. Haya, sawa sawa. Ya mwisho mimi nikitaka kufunga. Your Excellency. Ngoja tuongee sasa tafadhali vijana wewe. Wewe vijana. Vijana mtulize pressure.
Mwisho akitoa wito huu kwa Gavana Guyo.
Tuko na chief officers watatu, tuko na Isaiah Epur, tuko na Tony Eoi na tuko na Barnabas Esunyeni. Your Excellency, tunaomba uweze kuwarudisha tafadhali katika kazi. Si mzuri watoto wao kuliwa na njaa. Si mzuri sisi tunashiba na watoto wao wanakufa na njaa. Tafadhali tunaomba Your Excellency, kwa sababu tuko katika serikali yako na tunahope kujenga hata baadaye, uweze kuwarudisha katika kazi. Ya mwisho, walimu wa ICD wako wapi? Walimu wa ICD wako wapi? Walimu wa ICD tafadhali tunaomba, wameshafanya interview, tunaomba wapewe mabarua waanze kazi kwa sababu watoto wanateseka. Sawa sawa?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.